Kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Uketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa letu la St. Stephen's Mukuyuni, parokia ya Kamukuywa, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwami afume. Chamai Jakait. Na wale waliotoka mlimani kekasta mogoriondet. Bwana asifiwe. Yesu siku moja akaangalia wanafunzi wake, na yeye akasema, basi kila mtu asikiaye maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba ikaja, upepo ikapiga nyumba ile, lakini haikuanguka kwa sababu msingi ulikuwa kwenye mwamba. Nataka niwaambie Wakristo na wapendwa, hakuna kipawa cha kusikiliza peke yake. Yesu akasema, kila mtu asikiaye maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyeweka nyumba yake juu ya mwamba. Msingi wetu ukijengwa kwa mwamba ambaye ni Yesu Kristo, hatutatingizwa. Shida itakuja, tabu itakuja, gonjwa itakuja, lakini hatutatingizwa kwa sababu Yesu ndio yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati watu wanaenda kwa kware huko Mount Elgon, wale ambao wanajua Mount Elgon kulikuwa na kware. Kabla mawe haijajenga nyumba, kuna mawe ingine inakaa kombo, imepigwa imekaa kombo, lakini unahitaji kitu ambacho kinaitwa nyundo. Nyundo inatwanga mawe soso, sema soso, mpaka inakaa line, inatengeneza nyumba ya Bwana. Hata sisi tukija kanisani, mambo mengi yametufanya tukae kombo. Saa zingine ni fitina, maneno, hata kubishana na kulalamika na hata kutoa ripoti tofauti inatufanya tuwe kombo. Lakini leo Biblia inasema, si neno langu ni kama nyundo na moto, asema Bwana. Neno la Mungu ni kama nyundo. Nakumbuka alipoimba wimbo Peleleza Ndani Yangu, nakumbuka mzee Kamneru alikuwa anaitwa Lamba. Lamba alikuwa anaimbanga peleleza. Kama umekaa kombo, acha ipeleleze. Na neno la Mungu ni kama nyundo, ruhusu ikutwange soso. Ikitwanga mbele kubali, ikitwanga nyuma kubali, ndio ukae straight, ujenge nyumba ya Bwana. Tena neno la Mungu ni kama moto, inachoma ghasia na takataka yote ndani ya maisha yetu, na inatufanya tuwe wasafi kama dhahabu. Leo nataka kusema, leo ni siku ya wanaume. Happy Father's Day. Na nikwambie, mwanaume kwa mwanaume ni ngumu. Ndiposa wanaume wanaimbanga wimbo, Bwana Yesu atakuja.
Vumilia, vumilia.
Omba ukiwa na haja.
Vumilia, vumilia.
Hata ukiwa mwanaume, ukiwa umeumia, utaambia nani? Wanaume kwa jamii ingine hawaruhusiwi kucheka, hawaruhusiwi kulia. Wanakaa tu kama kangumu, kwa sababu mwanaume ni kuvumilia. Nataka niwaambie wanaume na wamama, wadogo na wakubwa, kila mmoja wetu ni lazima atapitia giza katika maisha. Kila mmoja wetu, every one of us, ni lazima siku moja Utapitia kwa giza kwenye maisha yako. Na nikwambie, haijalishi wale ambao ni wadogo na wakubwa, kila mtu siku moja maisha yake inapitianga giza. Wakati mwingine moyo wetu unapitia giza kwa sababu ya kuvunjika moyo. 1992 tulipitia giza ambayo ilikuwa inaitwa tribal clashes. Wanasema 1992 kulikuwa na mzee wa kanisa alifu nyumba yake iliyoambiwa, aliambiwa siku fulani nyumba itachomwa, na yeye akasema sitatoroka, wacha nikae juu ya miti niangalie ni kina nani ambaye watachoma nyumba yangu. Na huyu mzee kweli akapanda juu ya miti, na alipochunguza vizuri akaona mwenye alikuwa akiongoza ni wale washiriki wake, hata kiongozi wa kanisa alikuwa miongoni mwao, na yeye ameacha wito wa kwanza. Huyu mtu akaingiwa na giza moyoni mwake, akasema hata wale ambao nilikuwa ninawaamini wamenigeuka. Watu wengi wanaingia wanapitia giza. Yeye alitoka na baada ya muda mrefu ndio akarudi kanisani. Watu wengi wanapitia giza wakati watu wanakugeuka. Uko na msichana mmoja, ilikuwa juzi kwa social media. Huyu msichana alikutana na kijana wakiwa college, akaahidi yeye atamuoa. Wakapata kijana, wakapata mtoto. Walipopata mtoto, huyu jamaa akaambia msichana, potelea mbali. Kufika nyumbani, wazazi wakamwambia, tulikutuma kusoma ama kutafuta mtoto. Kila kitu kikageukia huyu mama, giza ikaingia kwa roho yake, ingawa walikuwa afadhali kifedha. Siku moja akaamua kuweka mtoto wake kwa mgongo na akaenda kwa mto pale ambapo maji ilikuwa ikipita, kwa sababu ya giza iliyo ndani ya moyo wake, akaruka na mtoto akasema, nikiacha huyu mtoto nimemwachia shida, afadhali niende na yeye. Na akaanguka kwa mtoni, maji ikambeba. Wakati mwingi giza ikiingia moyoni mwako, wakati mwingine unafikiri hata kuondoa maisha yako. Wengine wanapata stress, wengine wanapitia depression, wengine wanasumbuka, wanajiongelesha wenyewe. Nataka nikwambie, kama giza haijawahi kukufikia, inakuja. Siku moja tutapitia giza katika maisha haya. Haijalishi umri, haijalishi wewe ni nani, siku moja utapitia giza. Hata ukiwa na mali. Kuna mtu mmoja aliandika mchezo mmoja wa kuigiza, anasema even the rich also cry. Hata wale ambao wana mali, na watu wengine wanaingiwanga na giza ya uoga. Kuna mwingine ingawa ako na nyumba permanent, analala chini ya kitanda, ako na tarimbo, mkono wa kushoto sururu, mkono hii jembe, hata mkono hii mambo mengine, sijui hata mwizi akikuja utachukua gani. Giza ya uoga, wakati mwingine giza ya kusumbuka, hawajui nini itatokea. Leo nataka kusema, je, utashindaje giza ambaye iko kwa maisha ya wanadamu? Nataka nikwambie jinsi tutashinda giza. Nataka nikwambie Zaburi ya siku ya leo ambayo tumesomewa ni Zaburi ya 43. Zaburi hii iliandikwa, imeandikwa ya kwamba mwana wa Kora aliandika, lakini nafikiri Daudi anaweza kuwa yeye ndio alitunga na huyu akaimba. Hii Zaburi watu wanasema, watafsiri wa Biblia wanasema iliandikwa na Daudi alipokuwa Katika giza kuu kwa maisha yake, kijana aliyempenda aliyeitwa Absalom. Absalom, kijana wa Daudi aliyempenda, yeye akageuka baba yake. Baada ya kugeuka baba yake, akataka kuua baba yake. Baadaye akataka kupindua baba yake. Ilibidi Daudi atorokee mbali, akitoroka kijana yake. Katika hiyo giza alikuwa mbali na Yerusalemu, mbali na hekalu. Yeye anaona kijana yake amemgeuka. Katika giza hiyo akaandika Zaburi ya 43. Leo nataka tujue jinsi gani tutaondoa giza katika maisha yake, katika maisha yako. Kama ulifikiri ni kwa kuvunjika moyo, kuvunjika moyo hautaondoa giza. Kwa kulalamika hautaondoa giza. Hata kwa kwenda kwa waganga hautaondoa giza. Je, tutaondoaje giza ambayo tunapitia katika maisha? Leo nataka tujifunze kutoka kwa Daudi. Kitu cha kwanza tunastahili kujiuliza, giza kwa maisha yetu inatoka wapi? Katika hiyo Zaburi tunaambiwa pahali patatu ambapo giza inatoka. Jambo la kwanza ambaye wanaongea juu yetu. Wakati mwingi tunasikia kenye watu wanasema, na ukisikia kenye watu wanasema, wakati mwingi unavunjika moyo. Giza inatokeanga kwanza kupitia kwa masikio yako. Je, maneno gani unapenda kusikiliza? What do you like to listen to? Wakati mwingi watu wengi hawakutakii mazuri, na maneno ya watu yanavunja moyo. Ukiyasikiliza na kuweka moyoni mwako, hautafika popote. Ndugu yangu anaenda kukuwa commission. Ukisikia mambo mengi, ukisikia mambo mengi, kwa wale ambao wamewahi kuwa lay readers, wakati mwingine unaweza acha kazi. Wengine wanakuambia kazi gani haina shukrani, kazi ya kujitolea, na ukiwasikiliza wakati mwingi giza itaingia moyoni mwako. Kila kitu, sijui kwa nini kila pahali ukitaka kwenda kwa maisha kuko na maneno watu wanasema. Ukitaka kununua shamba watu wataongea. Ukitaka kuoa watu wataongea. Hata ukikataa kuoa watu wataongea. Ukipata watoto watu wataongea. Hata wakati mwingine ukinunua baiskeli watasema ameanza kuringa. Ukinunua gari watu wataongea. Na wakati mwingine ukisikiliza maneno haya na uweke moyoni mwako, giza inaanza kuingia kwa maisha yako.
Amen.
Wakati mwingi badala ya kusikia neno la Mungu, watu wanasikia maneno. Na maneno ambayo tunayasikia, Daudi alisema kitu cha kwanza ambacho kililete giza ni kusikia maneno. Kusikia maneno na kusikia maneno ya watu wenye hila. Kitu cha pili, kuona ya kwamba Mungu amenyamaza. Daudi aliomba na akaona ni kama Mungu amenyamaza. Mungu hamsikii tena. Wakati mwingi tumejaribu kuomba na kufunga juu ya jambo fulani, ni kama jibu haikuji haraka. Badala ya kungojea, wakati mwingi tunavunjika moyo, na tukivunjika moyo, giza inaingia moyoni mwetu. Jambo la tatu, sisi giza inaingia wakati ndani ya moyo wako unaanza kuwaza moyoni mwako, uchungu inaingia moyoni mwako. Wakati tunapowaza Wakati mwingine unawaza na kuwazua, hata unafikiri itakuwaje, na unasahau Mungu yuko. Giza inaingia. Tena niwaambie wapendwa, ni vizuri ujue giza inaingia kupitia kwa masikio, maneno ambayo unasikia. Jambo la pili, kupitia kwa macho, maneno ambayo unaona, na wakati mwingine unaona ni kama Mungu amekusahau. Wakati mwingine unaona Mungu amekuacha, na wakati mwingine ukisumbuka, giza ikiingia, unaona Mungu hayuko karibu. Jambo la mwisho ni moyo wako unaanza kuwaza na uchungu inaingia. Wanasema linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kesha sana ukiomba, linda moyo wako. Nimewambia penye giza inaingia. Jambo la pili, nataka niwaambie giza inaanza kutokea wapi? Jambo la kwanza, giza inatoka kwa maisha ya mama na mzee na kijana akisikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaponya watu. Wanasiasa wana maneno, waganga wana maneno, lakini Biblia ni neno la Mungu. Neno hilo linalete uponyaji, linalete faraja, linabadilisha mambo. Kwa wale ambao wamevunjika moyo, neno la Mungu linawatia moyo. Siku moja nilienda kuhubiri Cheptais, na nilipoenda kuhubiri Cheptais nilikuwa na miaka 20. Baada ya kumaliza mahubiri, mimi nikatoka na nilikuwa naenda zangu. Baba mmoja akaniambia, mchungaji, wewe haujui neno la Mungu leo limenibadilisha. Nilitaka kwenda kujiua ama kutoka kwangu. Mimi ni Mmeru, nimeolewa Cheptais. Bwana yangu ni askari, amenisumbua sana. Niliona kuna maisha si stahili kuishi tena, lakini niliposikia neno la Mungu leo, mimi nikapata matumaini. Sijiui tena, mimi nitaishi kwa jina la Mungu Baba. Saa zingine ulikuwa unaona kwa boma yako umefika mwisho, giza imeingia, hauoni mbele wala nyuma. Leo nakuletea neno la Mungu, kuna matumaini katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linafungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Mwandishi wa wimbo ambaye ni Yesu Kwetu Ni Rafiki, yeye ni neno la Mungu peke yake ndio lilimpa njia. Neno la Mungu ndio inaondoa giza kwa maisha. Huyu mwandishi wa wimbo Yesu Kwetu Ni Rafiki alikuwa anasomea, alikuwa alizaliwa Ireland. Ireland ni upande ule wa Uingereza. Yeye anaitwa Scriven. Huyu mwandishi wa wimbo hii, yeye alisomea shule nzuri. Baada ya kumaliza, angekuwa mtu mkubwa sana. Alisomea shule nzuri, akapata msichana ambaye alitaka kumuoa. Siku moja ndio amuoe. Leo watu wameshaenda kwa kina shangazi, wamekula kama tore, wamekula na miwa, wamelipa mahari. Huko sidhani wanalipa mahari. Yaani kesho yake ilikuwa siku ya harusi. One day tu walikuwa wanatembea kuambiana kesho itakuwaje, sherehe itakuwaje. Na huyu msichana alikuwa na farasi, farasi ikatereza ikaanguka kwa maji. Huyu kijana hakuwa anajua kuogelea, akaona akibebwa na maji na akafariki. Baadaye akakaa tena, akapata msichana, akataka kuoa. Mwezi mmoja kabla hajamuoa, Msichana akashikwa na nimonia na akafariki. Baadaye akatoka akaenda Amerikana kuhubiri na akafanya kazi kwa watu walio maskini. Hakuwa na fedha, hakulipwa, hata nguo yake akapeana. Na yeye alipokuwa mgonjwa akataka kutia mama yake moyo aliye Ireland. Hakukuwa na fedha za kwenda, na akaandika shairi. Hii ilikuwa shairi, ndio baadaye ikawa wimbo, Yesu kwetu ni rafiki. Wakati unaposumbuka, giza ikitokea, kupitia kwa neno lake Yesu Kristo anaongea pamoja nasi. Leo sijui umeingia katika giza gani, lakini Mungu ana mpango. Yeye akanituma kulete neno katika kanisa hili, kwa sababu kwa neno la Mungu giza inaondoka. Jambo la pili katika njia ya Bwana, ya kwanza neno la Mungu linaondoa giza. Ya pili, njia ya Bwana inaondoa giza. Njia ya Bwana ni njia ya kunyenyekea. Ukiwa kiongozi, cheo umepewa kanisani, ukikuwa kwa njia ya wanadamu, giza inaingia, lakini ukifuata njia ya Bwana, giza inaondoka, nuru inaingia. Leo nataka niwaambie, siku moja nilienda kuhubiri Kericho hospitali. Yaani nimevaa suit na tai ya red. Hiyo tai ya red ilikuwa fashion. Koti yangu nimekaa vizuri na nikahubiri Injili. Nilikuwa college miaka 18, nikahubiri Injili. Lakini Mungu alitaka zaidi ya kuhubiri Injili, anifunze njia yake. Njia ya Bwana ni njia ya kunyenyekea. Basi nilipomaliza kuhubiri kwa ward, nikasema wangapi wanataka niwaombee, wabebe mkono juu. Nikaona jamaa moja kwa mkono akabeba mkono juu. Kwa muangalia vizuri nikaona ni mfungwa sugu. Alikuwa amewekwa pingo kwa kitanda. Nikasema nimehubiri Injili kweli. Basi nikasema wacha nimuendee saa zingine. Mimi nimehubiri kweli, lakini kumbe Mungu anataka kunifunza njia yake. Ndugu ya mwalimu wa kanisa alikuwa akiimba zamani, njia hiyo ni nyembamba, njia hiyo ni nyembamba. Nakumbuka akisema njia hiyo, njia hiyo, njia hiyo nyembamba. Miaka hizo alikuwa anaitwa Leirida Alex Omela Tabu. Alikuwa leirida wangu kule Kiminini. Yaani alikuwa anatukumbusha sio tu neno, ni njia ya Bwana. Nikaenda hapo kwa kona, nikapata huyo jamaa, nikamwambia umeguswa na neno la Mungu? Akaniambia hata sijaguswa na neno. Nikamwambia unataka nikuombee upone? Akasema hapana, hata sitaki kupona. Jela chakula ni mbaya, nimekuja hapa kwa hospitali chakula ni afadhali. Nikamwambia unataka nikusaidiaje? Akaniambia unaona, mimi nimefungwa, mimi ni mfungwa sugu, siwezi toka, lakini iko bakuli hapa ninafanyianga haja, na hiyo bakuli imejaa. Nimejaribu kutafuta mtu wa kunisaidia kutoa, lakini nimekosa. Lakini nilipoangalia wewe unahubiri, nikasema mtumishi wa Mungu atanisaidia. Nikajiangalia mimi na suti yangu, nikaona kenye ananiuliza kubeba. Nakwambia wapendwa, haikuwa kazi rahisi, lakini nilifanya. Niliimba wimbo zote za Waanglikana, moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha Kitu kimoja, njia ya Bwana ni kunyenyekea. Ukienda pastro, kama wewe ni lerida, enda kila mahali. Kama ni Mkristo na unaenda ushirika, hapana enda penye iko tu mandazi na chai, hata penye iko uji, enda pale. Na niwaambie, njia ya Bwana ni njia ya kunyenyekea. Na ukifanya pastro, kanyaga kila pahali, ukiimba watumwa wa Bwana hawakae vyema, walitii neno sana. Hata ukipata mama hajatayarisha nyumba, sufuria iko kwa mlango, unaruka unasema taa kwa mafuta tele, viuno vyenu jifungeni, mwenende. Unaruka sufuria pili na kusema Bwana kae nanyi. Na ukimaliza kuomba, nafikiri wakati ujao atajitayarisha. Njia ya Bwana ni njia ya kunyenyekea. Kuna lerida alikataa kutembea na mimi. Mimi sikulingi kuku na sikunyungi chai ya maziwa. Mimi nakunywanga strong tea minus sugar. Kwa hivyo ile lerida akasema mimi siwezi tembea na wewe padri kama hatukuli kuku na hatukunywi chai ya maziwa, wewe padri pambana na wewe mwenyewe. Na nikwambie, haijalishi hali, njia ya Bwana ni njia ya kunyenyekea. Bwana asifiwe. Amen. Macheo ni ya dunia hii, injili inadumu. Hubiri popote ambapo unaishi. Jambo la tatu, giza inaondoka ukimwabudu Bwana. Wakati mwingi wengine iko Wakristo wa Krismasi, iko Wakristo ambaye padri akikuja wanaonekana, iko Wakristo ambaye askofu akikuja wanaonekana, lakini Wakristo wa kweli wanamwabudu Bwana wakati wowote, aonaye kwa siri na anawabariki. Abudu Bwana. Kanyaga kanisa la St. Stephen's Mukuyuni kila wakati, kwa sababu unajua unamwabudu Bwana. Hata watu wasipoona, Mungu anaona. Abudu Bwana wakati wowote, na ukigundua unaabudu Bwana, giza yote inaondoka kwa maisha yako. Hata leo nina imani ya kwamba giza itaondoka, giza ya stress, giza ya depression, giza ya kusumbuka, giza ya kukosa matumaini, katika jina la Yesu Kristo itaondoka. Jambo la mwisho nataka kumalizia, giza inaondoka ikiwa tunaweka matumaini yetu kwa Bwana. Mambo ambayo tunapitia, nakwambia mzee, kazi ya wanaume ni ngumu. Mwanaume hatakikani kulia, mwanaume hatakikani kucheka. Shida yote, hata kama tuko na mama na anajua sina pesa, na mtoto akifukuzwa school fees, ataambia watoto, ulizeni baba yenu, enda ambieni baba yenu, anajua uko kavu, lakini mambo yote ni kwa baba. Na hata we baba, hii maneno yote unastahili kupeleka msalabani kwa Kristo. Ukiweka kwa roho yako, wazee wanaondoka mapema. Nataka niwaambie kwamba wakati giza itaondoka kwa maisha yetu tukimtumainia Bwana. Jambo la kwanza, tukimtumainia Bwana kama kiongozi wetu. Hii Zaburi inasema ya kwamba Bwana ndiye nuru yangu na ukweli wangu. Kwa hii dunia giza inaondoka, Bwana akiwa nuru yetu na kiongozi wetu.
Mimi nilipofanya degree, nilipofanya diploma Kenya, nikaenda kufanya degree Uganda. Siku ambayo nilienda Uganda nilikuwa nimenyoa kichwa Jordan. Jordan ni kunyoa kichwa kama sufuria kavu. Najua haihitaji, inaingia tu direct. Ukata hadithi ndefu iwe fupi. Naona ndugu anajionesha. Nilikuwa nimenyoa kama huyu ndugu kavu. Nilipofika Kampala, nilikuwa naenda kusoma degree Uganda. Nilipofika Kampala na certificate zangu zote nilikuwa nimeweka kwa bag. Hata kulikuwa na Biblia smart ilikuwa imeandikwa Kimutai B Chesosi, ilitoka ng'ambo, zawadi ya graduation, nikiwa Kenya Highlands Bible College Kericho. Siku hiyo, kaka hadithi ndefu iwe fupi, niliibiwa mzigo yote. Siku hiyo nikagundua kumbe kama huna Mungu wewe ni maskini wa maskini. Je, unajua shamba yako inaweza enda? Hata kuna wakora siku hizi wanaiba shamba ya watu, ukienda wamebadilisha jina kwa title deed. Je, unajua hata pesa kwa account na kwa watu wengine waliweka kwa Desi Revolving Fund, pesa ikazama. Hata degree inaweza potea na hiyo makaratasi ya replace tena. Je, unajua ukiwa na bila Bwana we ni maskini wa maskini, giza tu. Siku hiyo niligundua certificate zote zimeibiwa, na kama ningekuwa nikihubiri kwa sababu ya suit ningeacha siku hiyo yote iliibiwa, nikabakia na shati moja. Lakini kwa hiyo shati nilikuwa na Bwana ambaye alikuwa na nuru, alikuwa nuru yangu na kiongozi wangu. Nikaomba. Nataka niwaambie, baada ya mwezi mmoja nikasikia sauti ikiniambia tarehe 4 mwezi wa 3, kama ilikuwa mwezi wa 4, 1999, nilikuwa na miaka 21, nikaambiwa nitapokea certificate hizi. Mungu ni kiongozi wetu, ukimuomba anaondoa giza ambaye inakusumbua. Wakati mwingine watu wanatafutanga basari, basari kazi yao ni kupunguza kuku kwa area, lakini hawapunguzi shida. Shida mnabakia nayo ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Lakini makuku kwa area yote imekwisha, na baadaye huyu jamaa anapanda baiskeli anarudi Chwele na kuku zenu kwa tumbo, lakini shida zenu anawaachia. Nataka nikuambie, wakati giza inaingia, omba, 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 na ukishaomba Mungu anafungua njia. Siku ambayo nilisikia Mungu atanijibu, nilifikiri mtu ataniita na kuniambia Chesosi, ndio hii certificate yako. Sikuona mpaka saa 8, sikuona. Nikasema Mungu umechelewa. Jesus is never late. Neither does he come early. He comes at the right time. Yesu achelewi na hakuji haraka, anakuja kwa wakati wake. Usipimie Mungu kwa box, lazima akujibu kupitia njia hii. Mungu anajibu kupitia kwa njia yake. Wakati nilipofika mwisho wa kungojea Uganda, hatukuwa tukikula ndio tushibe, tulikuwa tunakula ndio tusikufe njaa. Walikuwa wanatengeneza supu ya njugu na ugali, chakula ambaye sikudanganyi, msupport hawezi kukula, yaani bana mamuche, siwezi. Supu ya njugu ni nyeupe, ugali ni nyeupe, na wanaongeza cabbage nyeupe. Baada ya kumaliza kukula vitu hizo, nikaamua kwenda. Kulikuwa na keshi ya saa 3 ya usiku. Nikasema Mungu, wewe ndio uliniahidi leo nitajibiwa, sioni. Lakini kumbe Mungu anakuja kwa wakati wake. Kabla sijaingia kwa kanisa ya college, jamaa mmoja ambaye alikuwa ameenda town akaniambia, "You Kenyan, I have your letter from Kenya." Nikasema hata hii barua yangu si Mungu umenijibu. Mungu hapimiwi njia ya kukujibu.
Hiyo barua nilipofungua mpaka saa hii siwezi sahau, ni mama yangu marehemu aliandika na kusema, Kimutai, shukuru Mungu, certificate yako ambayo ilikuwa imepotea imepatikana, na mwenye alipata aliniandikia Kenya, na ndio hii namba yake ya simu. Kitu cha pili ambapo najaribu kusema, nilienda kuripoti kwa polisi kesho yake baada ya kupotea. Polisi wa Uganda na Gumboot wakaniambia haiwezekani hii certificates kupatikana. Baada ya watu kumaliza wanatupanga Lake Victoria. Hata kama polisi walisema haiwezekani. Na katika hiyo giza ya kupoteza certificate, Mungu alikuwa nuru yangu na ukweli wangu. Hata leo bado nina hizo certificates. Hata leo niko nazo, ni kwa sababu Mungu akiwa kiongozi wako anaondoa giza katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, Mungu tu si nuru yangu na ukweli wangu, yeye pia ni mwokozi wangu. Yeye ameniokoa kutokana na dhambi, hukumu ya dhambi, akaniokoa pia kutokana na nguvu ya dhambi. Leo nataka giza iondoke kwa maisha yangu, nimwambie e Bwana, uniokoe kutokana na nguvu na hukumu ya dhambi. Dhambi usipotubu, siku moja itakupata. Kulikuwa na mama alikuwa anakuja kanisa, lakini alikuwa anafuga mnyama ingine kegurererene. Unajua ni mnyama gani? Nyoka. Na alikuwa ameipatia jina inaitwa Mary. Yaani akitoa ushuhuda alikuwa anasema Bwana asifiwe, mimi ni mzuri tena mzuri na nampenda Yesu. Akasahau alikuwa kwa giza. Kiwa kwa giza, ukikataa kufunuliwa, siku moja Mungu anafunua na kuingia. Siku moja padri alikuwa akikuja kwa kanisa. Padri kama anakuja kwa kanisa, mnakuja mapema ama kama mmechelewa?
Mapema.
Na kama padri hakuji, inabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele kwa chelewa. Lakini naona hii kanisa yenye ya St. Stephen's watu wanakuja mapema. Niliona, nilifika hapa mapema, nikaona wamefika mapema. Kwa hivyo huyu mama ikabidi atoke nyumbani mapema, akaambia watoto, hii chakula hii uji ikipoa mpatie Mary. Yeye akaenda kanisani. Watoto kwa sababu ya kupenda mchezo wakaweka uji ikiwa moto, na Mary akafikiri ya kwamba vile uji ilivyokuwa itakuwa siku zote. Ikaenda ikaingiza kichwa kwa uji na Mary ikachomeka ikakufa. Unajua watoto wako hawajui kazi yako kanisa, wanajua tu wewe ni baba au mama. Na mama alikuwa akitoa ushuhuda kanisani, mtoto akakimbia mbio, mama Mary amekufa. Na unajua padri alikuwa padri chipukizi kama mchungaji wenyu Jevis, nilimfunza college. Hakuwa padri mzee kama mimi, alikuwa padri chipukizi kama Jevis. Kwa hivyo mama akanyonga ushuhuda yake hapo, machozi ikatokea, akaanza kutoka nje. Wakristo wengine wanashangaa, kumbe huyu mama na mtoto mwingine anaitwa Mary, mbona hatujui? Padri huyo alikuwa bado chipukizi, akasema, wapendwa, kwa sababu tumepata msiba wa kaka, sasa mimi nafunga ibada kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twende tufariji mama huyu. Walikuwa wanaimba wimbo, kwaya wako mbele, walimu wa kanisa wanafuata, padri yako nyuma, wanaimba ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi kweli, sikukuu Tayarisho walikuwa wakiimba moyo tulia kwa Bwana, hii ni cha padri ndio ametangulia mbele, walimu nyuma. Kama ile wimbo mliimba, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu mivyo. Lakini sasa padri kuangalia Bwana akaona uji na akaona nyoka. Padri akashangaa. Nataka nikwambie Bwana ndio mwokozi wetu. Ukiwa na giza ya dhambi usiendelee kuficha moyoni mwako. Siku moja itakufunua. Ni vizuri utubu. Waanglikana wanasema mashaka yote tuyapeleka msalabani kwa Kristo. Dhambi zetu zote twazipeleka msalabani kwa Kristo. Hata mtu kama anakimbia nje usiku, night commander, peleka msalabani kwa Kristo. Hata kama mtu ana masengenyo, peleka yote kwa msalaba ya Kristo. Hata kama aliongea vibaya kuhusu finance, unapeleka wapi? Msalabani kwa Kristo. Na baadaye unamsifu Mungu. Yeye ni mwokozi wangu. Kitu cha mwisho, yeye ni furaha yangu, na mwishowe yeye tunamwabudu kwa madhabahu yake. Leo namalizia kwa kusema tunaabudu Bwana kwa madhabahu yake. Viko vitu vitatu nataka kumalizia kabla sijaketi chini. Kwa madhabahu giza inaondoka tukiabudu. Kitu cha kwanza kwa kuimba. Imba kila Jumapili, mwimbie Bwana. Jambo la pili, toa ushuhuda. Na kitu cha tatu, giza inaondoka kwa maisha tukijitolea matoleo. Nataka nikwambie tuko na giza kubwa Kenya. Pesa ambayo tunapatia Safaricom na ambaye tunapea kanisa, ukipiga hesabu gani ni mingi, lakini Jumapili wamekunja ngumi yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Ee Mwokozi sitoi. Kwa kweli yote. Nataka kumalizia kwa kuambia kitu hiki kimoja. Kutoa ni lazima, lakini penye unapeleka matoleo wewe ndio unaamua mwenyewe. Mwaka huu ni 20, kuna wale hawatatoa ng'ombe kanisani, lakini ikifika mwezi wa 8 watatoa kwa Chijimba ng'ombe. Kuna wengine hawatatoa hapa, lakini watatoa kwa mganga. Na ikifika siku yako watu wanakuja kula kuku na deni, na mwishowe unaingia giza ya kuwaza utarudishaje pesa. Siku moja kulikuwa na pastor alikuwa akiongelesha Wakristo kwa loudspeaker town. Tafadhali toa tununue mitambo, ni shilingi 200,000. Toeni. Naambia watu wapendwa, toeni. Niliwaambia kutoa ni lazima, na Mungu anaweza kutoa pesa kwako kwa njia rahisi ama kwa njia ngumu. Ya kutoa kwa moyo ni kutoa ambayo ina baraka. Kwa hivyo akaambia toeni wapendwa, mimi naomba mtoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, toeni, toeni. Wakachanga, wakachanga, wakafikisha 32,000. Akasema tunashukuru Mungu tumepata 32,000, tunahitaji 200,000. Kulikuwa na wakora nje wanasikia, wakaonea huyu pastor huruma, wakasema si wacha tusaidie huyu pastor. Wakaingia na bunduki wakashoot juu. Pap! Kama hujawahi sikia, wale hawakuwa Mount Elgon 92 hawajui hiyo kitu. Ikilia tap! Wale ambao walikuwa wamesimama, wengine wako chini direct, wanasema simameni hapa, sisi ni wakora.
Pap, risasi ya pili. Kila mtu atoe chenye ako nayo, weka hapa mbele, na mimi nakuja kufanya pection. Nikipata hujatoa, risasi ya kichwa. Wacha watu watoe. Hata yenye walikuwa wameweka mbali, wakaweka yote, wakasanya, wakasema msichukue. Basi wakasanya kwa kikapu, wakakuja hapa mbele wakasema, padri, tulisikia ukilia, ndio hii pesa, waje tuhesabu kwanza. Wakahesabu wakapata 500,000 yenye watu walikuwa wametembea naye. Sasa wakora wakaenda wakaachia kanisa. Watu wakasema turudishiwe pesa, wakaambia kila mtu aandike yake ilikuwa ngapi. Wengine wanaandika kwa sababu walisikia wakora wakisema ni 500,000, wengine wanasema ilikuwa ni 400,000, wengine wanasema ilikuwa ni 30,000, wengine 40. Pesa yao ikafika milioni 2.5. Wakaangalia hata hakuna namna ya kurudishia hiyo pesa, wakaamua hii pesa ibakie, inunue mitambo na pia ijenge vestry ya kanisa. Wakati mwingi Mungu anaweza kuchukua pesa kutoka kwako, lakini kuna baraka ukitoa kwa hiari. Uko na pahali pengine ukitoa hakuna baraka. Nakwambia ni vizuri utoe fungu la kumi. Wengine wamekatiwa 14,000, wengine wamekatiwa 13,000, wengine wamekatiwa 7,000. Ukiwa kwa giza utalalamika, na ukifungua moyo wako utakamilisha kabla ya Disemba. Ni chenye umeamua moyoni mwako. Mungu awabariki. Je, una giza moyoni mwako? Inaletwa kwa maneno ambayo unasikia, inaletwa na maneno ambayo unaona, na maneno ambayo unawaza moyoni mwako. Giza inaisha ukifuata neno la Mungu, njia ya Bwana na kumwabudu Bwana. Na giza inaisha kabisa ukimtumainia Bwana. Bwana ambaye ni nuru yangu na kiongozi wangu, Bwana ambaye ni mwokozi wangu, Bwana ambaye ni mponyaji pia. Yule mama aliyotokwa na damu miaka 12, Bwana alimponya, na hata leo anaweza kukuponya, anaweza kukusamehe dhambi, anaweza fungua moyo wako ujitolee. Mungu wa amani awabariki. Ukihitaji niombe pamoja nawe, simama pale ambapo uko. Kama kuna giza ambaye inakusumbua kwa mawazo, ukimwambia Bwana, yeye anatuponya. Na tuombe. Kama unahitaji niombe pamoja nawe, simama katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamesimama, nimeweka mbele za Bwana kwa maombi, kwa kuwa Mungu anaweza mambo yote na hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Basi na tuombe. Baba, wakati mwingi tunalemewa na giza, lakini tukikuangalia wewe, neno lako, njia yako, pia na kukuabudu wewe, giza inaondoka, giza inaisha, ikiwa tunakutumainia wewe, Mwokozi, mponyaji, yule ambaye tunamwabudu. Baba mwema, guza wapendwa wako, penda kuwatembelea, hata kutana na mahitaji yao, uwasaidie na kuongoza, kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali, niseme mambo mawili na tuketi chini. Jambo la kwanza, nataka kushukuru Mungu.